Nataka nimuulize rais, na uzuri MK Uhuru Kenyatta anakupigia kura. Nataka nikutume kwa mpigaji kura wako. Sehemu ya 102 ya katiba inasema uchaguzi unafanyika baada ya miaka 5, Tuesday ya pili mwezi wa 8. Nataka nikuulize kwa heshima, kama kuna legacy Uhuru atawachia Wakenya, ni ikifika wakati ang'atuke kwa mamlaka, atoke polepole, aende nyumbani, awachie mtu mwingine aendelee na kazi. Asijaribu hiyo mambo akina Jeremiah Kioni na wale wengine wanamdanganya kuwa a extend ama postpone elections. Uliona vile ilifanyika Somalia wakati bunge la Somalia ilijaribu. Hao wananchi wanataka kufanya uchaguzi baada ya miaka 5 kulingana na mujibu wa katiba 2010 article 102. So ukipata Uhuru saa ile unaenda kuinspect CDF projects because he's part of your constituent, kindly share with him article 102. Na nimesikia kina Jeremiah Kioni na wale wengine wakisema ati 26 constituencies that are protected will not qualify for election. But it is the same parliament that we are postponed to 2024 review of boundaries and delimitation. So we don't have any case there. So I want to ask, let us go for an election during that time. Ya pili, sisi kama wana ODA, UDM, UDA, sorry. Sisi kama UDA tunashukuru Mungu kwa sababu tumepata upendo wa Wakenya ambao wanataka kuungana na United Democratic Alliance. Na mimi nataka niseme, nimeona mlango ya UDA hapo kwa fence iko watu wengi. By November this year, mlango yenye itakuwa naye tutahitaji secretary ya kuhakikisha nani anaingia, na tunakaribisha kila mtu. Tunataka Wakenya wote waingie UDA ambaye inaongozwa na Chief Hustler. MK, nimeona wale mandugu zetu wanajiita Oka, sijui nini, One Kenya Alliance, wamechanganyikiwa. Sisi hatuna shida, wajipange. Nasikia walikuwa capacity building, wakimaliza capacity building waende retreat, wakimaliza retreat nasikia wanataka kwenda foreign trip benchmarking, wakimaliza benchmarking wakuje waende training, wakimaliza training wakuje waende consultation, wakimaliza consultation wapige ile Nigeria number. Ni sawa, wajipange tu polepole, lakini by the time watamaliza, sisi tutakuwa tumejipanga na tutakuwa nyuma ya hustler. So waendelee tu kujipanga polepole, wamalize retreat, waende kwa mahoteli, lakini Wakenya wataamua nani atakuwa rais wa Kenya, na all indications itakuwa ni naibu wa rais. Na tunajua sasa it is two horse race, naibu wa rais na Raila Odinga, hakuna mtu mwingine. Hao wengine tu ni wanafanya practice ile mock exercise kama watoto wadogo. Baba hata ukitoka kwa nyumba wanavaa viatu wanatembea naye, haimaanishi yeye ndio baba ya nyumba. So wachana na hawa tu, wafanye sarakasi, wafanye gymnastics, wahakikishe hiyo. Lakini sisi tunataka tukae nyuma ya naibu wa rais, tuende mbele, tuhakikishe. Ya nne ni mambo ya reforms ya agriculture. Tumeona kuna coffee bill, kulikuwa na tea reforms, kuna sugar reforms. Nataka nimuulize Mheshimiwa Munya tu, hiyo wizara ya kilimo haikuwa ya kujipiga kifua. Sisi kama kaunti ya Nandi tuko na kesi ya mambo ya leasing ya sugar.